Crazy Rocket now available on PMBet.
Kaka, mambo vipi?
Bana, safi sana.
Shwari?
Shwari kabisa.
Wewe unajisikiaje kupata alama tatu katika uwanja wa KMC?
Ni jambo la kushukuru kwa sababu ndio ilikuwa azima yetu tupate ushindi kwenye game ya leo dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunashukuru tumepata pointi tatu. Tunaendeleza harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa NBC Premier League. Ni jambo zuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Simba imekutana na timu dhaifu ama Simba imekuwa bora zaidi ya Ken Gold?
Kila timu ambayo unaiona ipo kwenye ligi kuu una haki ya kuiheshimu kwa sababu ukisema Ken Gold ni timu dhaifu ipo katika ligi. Kwa hiyo sisi tunachoangalia tunamheshimu kila mpinzani tunayekutana naye. Kwa hiyo sisi tunachoamini kwamba kila game muhimu ni pointi tatu. Tumepata pointi tatu, hivyo tunashukuru tu.
Mchezo wa leo kwako umetafsiri kitu gani katika mchezo mwingine wa ligi unaokuja?
Ni morali kuelekea game ijayo na imani kwamba game ijayo tutafanya vizuri zaidi ya hii, tutapata ushindi pia, nadhani hata magoli yataongezeka.
Leonel Ateba ametikisa nyavu kwa magoli mawili. Tunavyozungumza na magoli matano mpaka sasa kwenye ligi. Yamesalia magoli mawili tu kwa top scorer wa ligi akimtoa pale Elvis Rupia.
Yeah.
Mshambuliaji huu unamzungumziaje?
Ni mshambuliaji hatari na pia naweza namuona kabisa na uwezo wa kwenda kuchukua hata kiatu cha ufungaji bora.
Mapema sana Bigi.
Sio mapema, uwezo binafsi. Si unaona kabisa ni mchezaji ambaye anytime anapokuwa kwenye pitch anajituma.
Dalili ilishaanza kuonekana.
Kwa hiyo mimi swala la kumuona Ateba akiwa top scorer mimi sioni kwamba jambo la ajabu. Labda tu Mwenyezi Mungu naomba tu amnusuru na injury hivyo, lakini kama atakuwa anapata nafasi kila game, ni mchezaji ambaye naamini anaweza akawa anapata kufunga kila mechi na akaweza kuwa top scorer.
Kuna minong'ono ilianza kuzungumzwa ikasema kwamba Leonel Ateba sawa ni mshambuliaji mzuri lakini bado ni mzito. Unakubaliana nao?
Minong'ono, kisha minong'ono inatoka sehemu yoyote, sasa huwezi jua anayezungumza ni nani, lakini kwa management na scouting ya Simba na sisi kama mashabiki na viongozi na sisi mashabiki na wanachama kwa ujumla tuna imani sana na Leonel Christian Ateba kuwa ni mchezaji mzuri na ndio maana yuko Simba.
Bwana Bigi, ukipata nafasi ya kuambiwa kwenye dirisha hili dogo la usajili ungetamani timu irekebishwe sehemu gani? Ungesemaje?
Mimi nadhani katika safu ya ushambuliaji na kiungo mshambuliaji wangeongezwa, sina shaka na safu ya ulinzi wangeongezwa labda namba 10, striker mwingine.
Nani achomoke sasa hapo?
Hiyo sasa ni swala la uongozi, lakini
Nani achomoke? Lakini wewe si shabiki lakini una haki ya kuzungumza.
siwezi kuchangia kwamba nani atoke, swala hilo litakuwa liko nje.
Nani aingie basi?
Yeyote ambao viongozi wao watamuona mzuri, sisi tuko tayari kumpokea.
Uko tayari?
Yeah.
Yoyote na aje.
Yeyote na aje.
Bwana we, au arudi Saido?
Yeah. Astaghfirullah. Unajua Simba turudiage matapishi dada.
Kwa nini?
Ikitoka imetoka hiyo.
Lolote si linawezekana lakini.
Sio kihivyo sasa. Sina amini kwamba tunaga hizo.
Amrudi matapishi. Kabisa.
Wewe unakumbuka nani?
Mpaka nifikirie.
Ndo haipo hiyo.
Haipo kabisa.
Lakini ukienda upande wa pili
Baba.
unaweza ukawatukana leo kesho nakurudisha.
Kwa chukua. Bwana Bigi, shukrani sana.
Asante.